Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari ambaye anaungana nasi kutoka Nakuru na Munene Nyaga ambaye yuko hapa nami studioni, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Akikuponza amekufanyia nini?
Amekukata nganja.
Ni kuponya.
Kwa niaba yake amejitolea akusaidie.
Akikuponza amekudhulumu.
Kama wamechinja mtu.
Ile hiari ya kukusaidia.
Ni kudharau ama ni nini?
Amekunyang'anya.
Kama kukudharau.
Sijui hata.
Amekudhulumu.
Ni kuroga mtu.
Kindly tell me in English now.
Amekusponsor.
Sasa mtu amekuuliza kama utampenda.
Anakupenda ama akupendi.
Unaponza demu yani.
Siku mingi hujamuona.
Amekusaidia kufanya hiyo kitu ama kutenda hiyo kitu.
Ni kitu yenye kimepoza, yani kama vile mgonjwa mwenye alipooza.
Wema wangu umeniponza, kumaanisha kuponza ni kama vile kusaliti.
Amekutesa yani.
Haya, mtandaoni kuna wale ambao wamejaribu kupeana majibu. Kuna Abel Kirwa anasema mtu akikuponza amekuweka kwenye hatari, na kuna mwingine Mose Mungai anasema amekuidhinisha kuwa mpenziwe. Bakari, hebu tuanze na wewe. Maana ya kuponza, mtu akikuponza amekufanyia nini?
Ni kwamba mtu amekusababishia tabu kubwa sana, au amekuletea balaa, ama amekuingiza kwenye hatari. Kwa mfano, mnazungumzia kuhusu swala fulani, ukamwambia mtu kwa busara, naomba nikupatie mawazo mazuri yatakufaa. Atakapoyatumia yale mawazo yule mtu, alafu itokee kwamba yanamletea balaa au shida, basi ile shida wewe umemponza yule mtu. Anaweza kuambia wenzake, we, kauli niliyopewa na Mashirima imeniponza, kwamba imenitia kwenye shida, imenisababishia hatari na ikaniletea balaa.
Haya, kuna maana nyingine Munene?
Mimi labda kwa mfano zaidi, ukiendesha gari usiku na huoni vizuri, hiyo hali yako inakuponza wewe na wengine walio barabarani. Ukimpenda mke wa mtu, juzi umeona kisa kijana mdogo ameuawa, fanya uhusiano na mke wa mtu, hayo mambo yatakuponza, utakuja kufa. Uwe mwizi, uwe muongo, mambo ambayo yanakusababisha hatari. Kama mimi kwa mfano nitasema, kwa sababu mimi ni mlafi, ulafi wangu unaponza afya yangu. Na pia labda penzi, kwa sababu na mzito.
Lazima tu ungetumia huo mfano. Haya, pia kuna hili neno lingine ambalo limejitokeza kutokana na ile taarifa kutoka Kinoo ya lile jumba. Lile jumba limeegemea, linaanguka, linadidimia. Tutasemaje Munene?
Kwa kweli watu wengi wanasema jengo halijaporomoka. Kule kwenda upande, kwa Kiingereza ndo wanasema tilting, ni kuegama. Kwa sababu kumbuka kuegemea, na nitatoa mfano hai, kitu kikilalia kitu kingine, na ni kwa sababu hicho kitu kilicholaliwa kikiondoka, hicho kitu kitaanguka, ndio tusema kimeegemea. Na pia utawaona watu wanaopendana sana, hasa mabinti, kwa sababu ya kunogewa na penzi, anakaa ni kama kila wakati yuko upande wa yule jamaa ama mwanamme. Kwa hivyo tunasema ameegemea kwake. Leaning on ndio kuegemea. Kuegama ni kutilt. Kwa hivyo jengo limeegama.
Aha. Haya. Hebu
lakini hata pia unaweza kwa kuongezea tu labda.
Naam, Bakari.
Nasema kama vile alivyotoa mfano wa bibi na bwana kwa mfano, sitatoa mifano mingine. Wakati mnakuwa na mapenzi ya karibu sana, alafu unamwekea mwenzako bega, lakini kwenye bega hilo panakaa kama pana mlalo fulani hivi, basi ule mlalo unaweza kusema bwana, mimi nimemfanyia, nimeegama kwa mke wangu.
Aha. Lakini mara nyingi ni mke anaegama.
Naam. Mara nyingi tuseme hivyo.
Haya. Hebu kwa sasa tuingie basi katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe na Munene, na nadhani kuna mtazamaji ambaye amepiga. Rehema, hujambo?
Jambo.
Watupigia kutoka wapi?
Nakupigia kutoka Nyatike.
Aha. Haya, karibu kwenye Nipe Nikupe. Munene huyu hapa atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana.
Binti, kama tulivyotaja mambo ya egama leo, tupishane kwa maneno yanayoisha na ma. Kama hiyo egama.
Mamba.
Lima.
Mama.
Pima.
Maneno.
Maneno yanaisha na ma.
Yanaisha na ma.
Zano.
Masikizano. Pima, wima, lima, stima,
Chutama.
Gama.
Hata ungesema Halima.
Ungama.
Gunjama.
Kibana.
Inama.
Simama.
Wima, kilima.
Kibana.
Leo Rehema nako kidogo
Rehema.
ni tofauti kidogo. Tumesema maneno yanaisha na ma, lakini asante sana kwa kushiriki hapa. Sio kwamba lazima mtu apate kila kitu sawa, ni ile tu tunajaribu kujifunza. Hebu sasa tumpatie Bakari fursa aweze kutukania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, basi ni ile fursa tena ya shairi. Juzi pametokea mshike mshike wa kugawa au mgao wa walinzi kwa baadhi ya viongozi wakuu. Shairi langu la leo, Wakenya wote walindwe ili pawe na usawa, linakwenda kama mtakavyolisikia. Kuna kitu nimeona, bora Nuhu nikiseme, wala sitoi hiana ili hoja nisukume. Naona yakera sana kuikausha kiume, Wakenya wote walindwe ili pawe na usawa. Ili pawe na usawa tunahitaji ulinzi. Ulinzi uliopoa ni kutoka kwa Mwenyezi. Askari mkigawa hilo mlijue wazi. Wakenya wote walindwe ili pawe na usawa. Naona mnagombana kwa idadi ya walinzi. Wakenya waturukana hiyo kwao kama njozi. Tutubie kwa Rabana tuashie kurunzi. Wakenya wote walindwe ili pawe na usawa. Ulinzi bora wa Kenya ni umoja na amani. Huko tukifinya finya kunaleta tafrani. Tutangulize ungwana kwenye kazi na nyumbani. Wakenya wote walindwe ili pawe na usawa. Toeni ulinzi kote, msifanye ubaguzi. Lindeni sehemu zote, sio kwa wenye michuzi. Inatubidi tutete kuhusu hoja za juzi. Wakenya wote walindwe ili pawe na usawa. Wakenya wote walindwe ili pawe na usawa, ndilo shairi langu la leo.
Shukran Bakari, na kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Nipashe Wikendi, hususan na Longa Longa. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Mimi ni Mashirima Kapombe na kutakia usiku mwema.